Macho yote sasa yanamlenga rais wa mahakama ya ICC na majaji wenzake wanapoamua iwapo kesi zinazowakabili Wakenya watatu zitaandaliwa pahali pengine isipokuwa katika makao makuu ya mahakama hiyo huko The Hague, Uholanzi.
The International Criminal Court is now in session.
Majaji wa mahakama inayoendesha kesi dhidi ya Ruto na Sang wamependekeza kuwa kesi hizo ziandaliwe nchini Kenya au nchi jirani ya Tanzania. Uamuzi kuhusu pendekezo hilo huenda ukaathiri kesi inayomkabili Rais Kenyatta ambayo inaendeshwa na majaji Kuniko Ozaki, Eboe Osuji na Robert Fremr. Na huku uamuzi huo ukisubiriwa, kuna kila ishara kuwa iwapo majaji wa mahakama ya ICC wataamua kuhamisha eneo litakalofanyika kesi hizo, mji wa Arusha, Tanzania, huenda ukawa mwenyeji wa kesi hizo. Mji wa Arusha uko takriban kilomita 270 kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi, na kuhamishwa kwa kesi zinazohusiana na ghasia za baada ya uchaguzi huenda ikawa afueni kwa Rais Kenyatta na naibu wake Ruto wanaposhughulikia kesi zao huku wakitimiza majukumu yao ya kiserikali. Mahakama ya Afrika Mashariki ingetumika kuandaa vikao hivyo. Hata hivyo, haina vifaa na majengo ya kutosha kwa vikao vya aina hii ya kesi, kama anavyokiri msajili wa mahakama hiyo.
Hii itategemea ni muda gani tunapewa, lakini wakisema hizi kesi zinasikilizwa labda mwezi ujao au mwezi wa 8 au wa 9, hatuwezi.
Hivyo basi vifaa vya Umoja wa Mataifa vilivyotumika na jopo la kushughulikia mauaji ya halaiki ya Rwanda ICTR huenda vikatumika kuandaa kesi dhidi ya washukiwa watatu wa Kenya. Duru zimearifu kuwa tayari mahakama ya ICC imeliandikia jopo hilo kutafuta taarifa kamili kuhusu vifaa vilivyoko kabla ya uamuzi kufanyika.
Haina tofauti na mahakama ile ya The Hague ICC, kwa sababu zote ni mahakama zinazosikiliza jinai.
Swala la kuwalinda mashahidi litapewa kipaumbele katika maamuzi ya iwapo kesi dhidi ya Kenyatta, Ruto na Sang zitaandaliwa Arusha au zitasalia huko The Hague.
Mahakama imetengenezwa katika hali kiasi kwamba unaweza usimjue shahidi ni nani. Huko nje ulikuwa unaongea naye, kumbe ndiye anayeenda kutoa ushahidi baadaye katika lakini hutamwona, na wakati mwingine hata jina hawatumii jina lake la kweli ili kumlinda asije baadaye akadhurika baada ya shauri.
Mahakama ya ICC pia italazimika kufanya tathmini kamili kuhusu swala la usalama wa wahusika wote kabla ya kuamua iwapo mji wa Arusha utakuwa mwenyeji wa kesi hizi.
There have to be some high protection for everybody who is in the courtroom, right from the judges, the lawyers themselves, the prosecution, and the accused person himself and the witnesses who got in there.
Mahakama hiyo ya ICTR pia ina vifaa vya kunakili kumbukumbu za matukio ya kesi na pia tafsiri ili kufanikisha maamuzi mahakamani. Vifaa hivi vilitumika katika mashtaka dhidi ya washukiwa 61 waliodaiwa kuhusika katika mauaji ya halaiki nchini Rwanda mwaka 2004, vigezo ambavyo huenda vikatilia mkazo uamuzi wa Arusha kama mwenyeji wa kesi dhidi ya Wakenya watatu.
There is nothing that they are going to add. The facilities are all available. It's just a matter of switching on. It's like they have brought a new accused person for trial.
Kenyatta, Ruto na Sang wamekuwa wakihudhuria vikao vya mahakama ya ICC kila wanapohitajika, hasa baada ya majaji wa mahakama hiyo kutoa msururu wa masharti ambayo washukiwa wamekuwa wakifuata. Hata hivyo, iwapo mshukiwa yoyote atakiuka masharti hayo na mahakama kuamua kumfungia, mahakama ya ICTR ina vifaa sawa na vile vya ICC vya kuwazuilia washukiwa. Vifaa hivyo pia vina sehemu ya starehe, maktaba, mazoezi na afya. Hata hivyo, kulingana na Dr. Luhangisa, kuna kila sababu ya kuwa na mahakama ya kisasa barani Afrika itakayoshughulikia maswala ya ukiukaji wa haki. Maoni sawa ya kishamiri mwezi uliopita katika kikao cha marais na viongozi wa bara Afrika kilichoandaliwa mjini Addis Ababa, Ethiopia.
Je, kwa nini makosa kama haya tunashindwa kuyatengenezea mahakama mpaka jamii ya kimataifa iingilie, ichukue watu kutoka kwetu, iwa export kupeleka nchi za nje na kule waende kusikilizwa na majaji ambao wengine hata hawajui mazingira ambayo tunaishi sisi? Lakini tusipofanya hivyo, kweli jamii ya kimataifa itakuwa inatuingilia, inaingia na tunabaki kulalamika.
Na huku uamuzi wa majaji wa ICC ukisubiriwa, Ruto na Sang wanatarajiwa kuhudhuria kikao mbele ya majaji Eboe Osuji, Olga Herrera Kabuchi na Robert Fremr tarehe 10 mwezi Septemba ili kujibu mashtaka matatu kila mmoja. Rais Kenyatta naye ameratibiwa kuhudhuria kikao mbele ya majaji Kuniko Ozaki, Eboe Osuji na Robert Fremr kumfungulia rasmi mashtaka matano.
Iwapo majaji wa mahakama ya ICC watahiari kuzihamisha kesi zinazowakabili Wakenya watatu katika mahakama ya Nairobi ama hapa nchini Tanzania, swala kuu ni kuwa kesi hizo zinasalia mikononi mwa mahakama ya ICC na litakalobadilika tu ni mahali ambapo kesi hizo zitafanyika, kwani majaji watakaoziendesha ni wale wale wa mahakama ya ICC. Francis Gachuri, Citizen Weekendi, Arusha, Tanzania.